Tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji wa Don Bosco Media. Ni TYM 2020 katika ukumbi wa Impala Mbezi Beach Makonde jijini Dar es Salaam. Ni tamasha ambalo linafanyika kila mwaka na kwa mwaka huu limekuwa na washiriki kwaya 6, ambapo kwaya zitapanda stejini kuonyesha ufundi wao katika kuimba. Tamasha hili limekuwa ni kwa ajili ya kusifu na kuhamasishana zaidi kwenye uimbaji. Kwa hiyo tupo na wanakwaya mbalimbali hapa, tutaongea nao mawili matatu tujue wao wanalipokeaje tamasha hili. Karibu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Bwana Ansuru Wakija.
Wewe unaimba kwaya gani?
Naimba kwaya ya Bikira Maria Mama wa Mungu BMM Yombo Vituka.
Ukiwa mshiriki wa tamasha la Yesu ni Mwema kila mwaka, unalizungumziaje tamasha la Yesu ni Mwema kuanzia pale lilipoanza mpaka leo?
Kikweli ni tamasha ambalo limekuwa ni moja ya, tuseme ni kama limechangia kuimarika kwa imani kupitia uimbaji. Watu wengi wamebadilika, wamebadili maisha yao kupitia nyimbo. Kwa sababu tunapokutana hapa tunakuwa na nyimbo ambazo zinagusa maisha ya watu. Na watu wamekuwa na mwamko mkubwa sana. Kwa hiyo ni tamasha ambalo limekuwa chachu ndani ya Kanisa Katoliki. Kwa hiyo tunalishukuru sana kuanzishwa kwake, limeimprove sana imani za watu na vile vile limehamasisha ukuaji wa kwaya katika jimbo la Dar es Salaam, kwa sababu kumekuwa na ushindani mkubwa sana. Kila kwaya inakuwa inatamani inapofika ionyeshe nini ya. Kwa hiyo ni swala ambalo ni jambo ambalo limekuwa zuri sana katika ndani ya Kanisa Katoliki.
Ukiwa kama mwanakwaya na mshiriki kila mwaka, unatamani kitu gani kiboreshwe kwenye hili tamasha? Labda unakiona hicho kikiongezwa next time itakuwa zuri zaidi kwa matamanio yako.
Kiukweli labda mimi kwa kitu ambacho pengine tungeweza tutafute kumbi kubwa tofauti na hizi. Unajua mara nyingi tumekuwa tumefanya tamasha kwenye kumbi ambazo zinatumika kwa ajili ya harusi. Zinakuwa ni ndogo sana, especially kwa upande wa stage. Unakuta kwaya kama Kizito, BMM zinakuwa na wanakwaya wengi. Kwa unakuta watu wanajaa stageni, au pengine kunakuwa na ile reflection ya sauti kwenye ukumbi kwamba kwaya inakuwa na punch kubwa sana kuliko uwezo wa ukumbi. Kwa hiyo panakuwa inafikia hatua inakuwa kama makelele. Kwa hiyo ni bora tungeangalia utaratibu kama Mwalimu Nyerere Conference Center kule, kumbi kubwa kama zile. Lakini vile vile tujaribu kuongeza kwaya nyingi kutoka nje ya mkoa ili at least lijulikane, ili mwisho wa siku tuweze kulitangaza Tanzania nzima. Bado linajulikana kwa baadhi ya mikoa, lakini tuliona mwaka jana walikuja watu wa Arusha, watu wa Dodoma kule, lakini ni tujaribu kuangalia na ile mikoa ya ndani ndani kwa ajili ya kulieneza zaidi.
Asante.
Asante sana, barikiwe.
Amina. Tuko na mmoja kati ya walimu machachari kabisa wa Makuburi. Yeye tunamjua, anaitwa Mwalimu nani, atajielekeza mwenyewe, ila nina maswali kwake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwalimu, tunakuona mara nyingi sana unakuwa na shangwe shangwe zile za TYM. Kwanza kabla ya yote, ungependa kuwaambia nini watu ambao wanakosa tamasha hili?
Kwa kweli niwaambie tu mnakosa sana, yani like mnakosa, lakini bahati nzuri kwa sababu Don Bosco Media ipo, naamini kwamba hawakosi sana, kwa sababu naamini kwamba na nyie walao mnawamegea na kuwapelekea ambacho wanakuwa wamekosa. Tunatambua kuna watu ambao kiukweli wanatamani wawepo, lakini hawapo mazingira haya mkoa huu. Kwa hiyo mimi nina amani sana kuhusu wao, lakini zaidi sana ni wasihi tu, hembu wanaotazama washirikishane na wenzao wengine kwamba jamani, Don Bosco Media hii hapa, ili wale ambao wanakuwa wanakosa matukio amazing kama hawa, basi na wenyewe waipate kupitia media yenu.
Ukiwa kama mwalimu wa kwaya, ni kitu gani ambacho unakiona mwaka baada ya mwaka, yani maendeleo yale ya tamasha unayaona maendeleo yapi kuanzia pale walipoanza, mlipoanza hadi sasa?
Niseme tu kwamba kiukweli uimbaji kwanza, kama uimbaji huo unakuwa, yani umekuwa sana. Ukiangalia hata album zetu, tuangalie album zetu kuanzia miaka ya 95, 2000, 2010, leo hii 2020, hata namna yetu ya uimbaji imekuwa. Ndivyo hivyo hivyo na matamasha yetu haya pia yanakuwa yamekuwa. Yani kila mwaka wanakuja na ubunifu mpya, tunaboresha miundombinu. Na kwa mfano mmeona sasa kwa miaka miwili tumekuwa tukifanyia hapa, ila hapatoshi. Nazungumza na ninyi, tiketi hizi hapa zishalipiwa, zinagombaniwa kwamba eneo limekuwa dogo, lakini tunaona kwa njia hiyo sasa ni kuonesha wazi kwamba linakuwa na watu wanaendelea kuinjilika na kufurahi sana.
Kwa mtu ambaye hafahamu zoom ni la hili tamasha, unaweza ukamwelimisha kidogo nini zoom ni hasa la hili tamasha?
Kama lilivyo tamasha la Yesu ni Mwema, kama lilivyo jina lake, ni tamasha la kumsifu na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sisi ni waimbaji na ni mitume kama mitume wengine, na utume wetu huu unaenea kwa njia ya uimbaji. Kazi yetu kubwa sisi ni kwenda kuwaambia dunia kwamba Yesu ni mwema, ni kwenda kukiri ukuu wa Mungu na kuhubiri Injili kwa njia ya uimbaji. Kwa hivyo dhumuni kubwa la tamasha hili Ni kusifu tu na kuabudu. Kama nakumbuka ule wimbo wangu, sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu. Yani ndio hayo tu. Ndio.
Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mama, kila mwaka nakuona unakuja kwenye hili tamasha la Yesu ni Mwema. Ningependa kufahamu kitu gani hasa kinakuvutia wewe kuwa mahali hapa?
Kwa kweli mimi tamasha la Yesu ni Mwema nalipenda sana. Alafu na Don Bosco waga ni wapenzi wangu sana. Siwezi kukosa kuja huku. Ndio maana nakuja.
Kitu gani unapenda kuambia watu ambao wanakosa kwenye hili tamasha kila mwaka?
Kwa kweli nawaambia watu wanaokosa hili tamasha la kila mwaka, kwa kweli hawana uondo wote ule. Waje wafurahie, furahia maisha, uone kama utokuwa, nisemeje. Kwa kweli mimi napenda sana tamasha la Yesu.
Mama, tunajua wewe ni Mkatoliki kabisa. Unazionaje kwa sasa nyimbo Katoliki na kwaya kwa ujumla, kwa upande wako ukiangalia zamani na sasa mwamko wake?
Yani sasa hivi kwa kweli sijui niseme nini. Ndio maana nasema watu wanaokimbilia kwenda sui kwa warokole, kwa nini, nyimbo za Katoliki ni nzuri sana, yani kuzidi nyimbo zingine tena.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina unaitwa nani na unaimba kwaya gani na unalizungumziaje tamasha la Yesu ni Mwema?
Milele amina. Kwa majina anaitwa Onesimo Samuel, ni mwanakwaya wa kwaya Mtakatifu Alois Gonzaga kutoka Kigamboni, ng'ambo ya bahari. Tamasha la Yesu ni Mwema ni tamasha kubwa sana. Kwa unaposema tamasha la Yesu ni Mwema, hakika yaani dunia au Dar es Salaam nzima au Tanzania nzima inatikisika, kwa sababu ni kitu ambacho kiukweli kinabeba mambo mengi sana. Kwa hiyo tunaposema tamasha la Yesu ni Mwema, ukweli kwa yule ambaye analifahamu na hata asiyelifahamu, akiweza tu kuangalia pale, anaweza akaingia kwenye sehemu ambayo imeandaliwa na Yesu ni Mwema.
Ukiwa kama mshiriki wa tamasha la Yesu ni Mwema kwa mara ya pili sasa, wewe unaona kitu gani ambacho kimeongezeka katika kwaya yenu, yani nyinyi kwa wanakwaya, kitu gani kimewaongezea tangu mmeanza kushiriki ili tamasha la Yesu ni Mwema?
Asante. Kwanza unasema unaposhukuru tafsiri yake unaomba tena. Kwa mara ya pili nashiriki tamasha la Yesu ni Mwema. Nilichokipata mara ya kwanza nimekiona ni kizuri, na ndio maana nikapenda kushiriki tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza na nakipenda zaidi kwa kuangalia kwanza uandaaji wa hili tamasha limezingatia kweli tamasha la Yesu ni Mwema kama lilivyobeba. Lakini kitu cha pili, unaona kabisa kwamba kuna Roho Mtakatifu anashuka ndani ya hili tamasha. Tunajifunza vitu vingi na tunabarikiwa sana.
Unapenda kuwahamasisha nini wale watu ambao bado hawajawahi kushiriki ili tamasha la Yesu ni Mwema?
Kwanza kabisa, kama watapata fursa ya kuweza kushiriki, na wakaribisha sana waweze kushiriki. Lakini pia fursa inatafutwa, na waomba waende kuitafuta hii fursa ili waweze kuipata. Naamini nao watajifunza vitu vingi, watakuwa wapya tofauti na walivyokuwa sasa.
Asante kaka.
Asante sana.
Naam.
Tamasha la Yesu ni Mwema tena kwa mwaka 2020.
Ndio.
Unalionaje maandalizi yake?
Maandalizi yamekaa vizuri kabisa. Kila mwaka tunajifunza kutoka kulikotangulia, kwa hiyo mwaka huu yamekaa vizuri kuliko miaka mingine yote.
Mpenzi ambaye hajui yeye uondo wa hili tamasha, ungependa kumwambia nini hasa anakosa hapa?
Ndio. Ni tamasha kubwa kuliko matamasha yote yanayohusu muziki wa dini hapa nchini na Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo anakosa jambo la uzito huo. Kokote aliko akimbie. Zimebaki tiketi chache, zile za kawaida za VIP zimekwisha, lakini bado kuna tiketi chache za kawaida, watu wanaendelea kumiminika, na dakika kama 5 zijazo mgeni rasmi ataingia, tunaanza shughuli. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, lakini tutakuwa pia online kwenye mitandao kadhaa, Don Bosco Media Online na TYM 2020, tutakuwa online na Radio Maria, watu wanaweza kutufuatilia pia. Tunawakaribisha sana.
Haya, asante.